Sasa kwa punguza makali, atoke mtu afungwe, watulie.
Licha ya ushindi wa Young African, mashabiki wa Simba bado wamekubali kwamba Yanga bado ni imara sana, kwa sababu pia wamecheza pungufu ndani ya dakika 90 na kuonyesha upinzani mkali dhidi ya Azam FC. Lakini bado mashabiki wa Simba wanasema bado Azam FC hawana kikosi cha kutisha sana kuwatishia wao. Huyu ni shabiki wa Simba akizungumza maoni yake, lakini huku akifurahishwa kwelikweli baada ya Young African kuweza kupigwa, na sasa wanasema gap limepungua kwelikweli. Hii ni YPDSI kutoka Dar es Salaam. Mimi ni Mavala, tumsikilize shabiki wa Simba.
Kubwa sana, anaweza kufanya sabu ya kufanya maamuzi. Leo walikuwa kidogo, lakini umeona kitu kikubwa cha wanakifanya, wanashambulia muda wote kama vile Azam ndio wako pungufu, kumbe Yanga ndio wako pungufu. Kwa watu mashabiki wenyewe wa Azam walikuwa wanashikilia kusema goli lisirudi, wanazuia sasa, baadaye wao kushambulia waweze kufunga. Mbinu wameishiwa kabisa kuweza kukuplace kwenye goli la Yanga, lakini unaona Yanga muda wote wako kwenye goli la Azam. Kwa hiyo unaona Yanga wana kikosi kizuri sana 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 sana.
Kwa hiyo mbali na kufungwa na Azam FC bado unaendelea kuwapa saluti kwamba wana kikosi kizuri.
Kwa kikosi kizuri bana, shabiki yoyote ukimuuliza anayejua mpira anasema Yanga ni bora. Yanga wana kikosi kizuri, wana kocha mzuri, benchi la ufundi wametuliza akili, na ndio maana unaona hawapunguzi wachezaji, wanazidi kuongeza wachezaji wenye quality na kila kitu. Kwa hiyo yani ligi hii tunavyoona inavyoendelea kukwenda, quality inazungumza timu gani itakuwa bingwa na timu gani ambayo itakuwa sio bingwa.
Unaamini wamezidiwa wapi leo Young Africans?
Yanga alipozidiwa? Yanga hawajazidiwa sehemu yoyote, yaani walipofungwa na walikuwa bora katika sehemu zote, kwa sababu ulikuwa unaona kabisa wanapeleka mashambulizi na mabeki wanazuia vizuri, katikati kiungo anacheza kwa wakati wake. Umeona, yani ulikuwa unaona kila sehemu namna ambayo Boka ndo mwanzo kikosi cha kipindi cha kwanza Boka ndo alikuwa anapwaya kwa sababu alikuwa hayuko vizuri, hayuko fit kabisa.
Kwa hiyo kilichoigharimu naamini ni ile kadi nyekundu.
Kadi nyekundu imewagharimu kwa sababu angekuwepo Ibrahim Bacca pale ndani, Yanga muda wote angekuwa kwenye goli la Azam na goli lingefungwa. Wangefungwa sio moja tu, wangefungwa zaidi ya moja kwa sababu Azam hawana kikosi. Yaani sijaona we timu iko pungufu, bado nyie ndo mnazuia goli moja mnazuia. Wewe fikia hapo kuna timu hapo.
Sasa wamekutana na timu bora.
Timu bora nani? Yanga, Azam wakutana na timu bora.
Yeah.
Ya, wakisema hivyo labda ni sawa kutokana na wao wameangalia quality yao inaweza isilingane na nani? Na Azam. Labda nilikuwa naona kitu kama na Yanga na nimeona kitu kama hicho kwa sababu nilikuwa naona kabisa wanazuia wao. Wao sio kikosi bora. Yaani ushindani kwenye ligi hii kwa Azam hamna ushindani wa design yoyote. Kwa sababu
Wao kupoteza leo amekuwa kama afadhali kwenu nyie.
Ya, at least kidogo afadhali. Tunaombea na mechi nyingine apewe kadi nyekundu mwingine wapungue. Wafungwe tena.
Kwa bila kadi nyekundu wafungwe.
Bila kadi nyekundu Yanga umfunge sasa.